Hawa ni wadau wa utalii pamoja na viongozi wa serikali wakifanya matembezi katikati mwa mji wa Mombasa kusherekea mafanikio katika sekta hiyo. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ikiwa utalii na amani. Matembezi haya yameambatana na wito wa kudumisha amani ili kutengeza miji tulivu na mazingira salama kwa watalii. Sera mbalimbali za kitaifa zimechangia kuimarika kwa utalii baada ya janga la COVID-19 lililokumba taifa. Kuleta mafanikio zaidi, wadau wanaitaka serikali ya Kenya kufungua viwanja vya ndege kuwa wazi kupokea kampuni nyingi za uchukuzi wa ndege za kimataifa.
Sisi tunaomba serikali ili waweze kuitimiza mambo ya open sky. Tumeona ndege zingine zimekuwa allowed kidogo, but kuna around 3 airlines, major airlines, Turkish Airlines, Qatar, KLM wamepresent their request kwa Ministry of Tourism, kwa Ministry ya Transport. Wakikubali kama ndege kama Turkish iland hapa Mombasa, because ilikuwa inakuja before COVID. Ikiland hapa, that means ina connect around 300 cities to Mombasa. That means tunapata wageni wengi, na tukiwa na wageni wengi, that means economy yetu inafanya mzuri.
Mbali na viwanja vya ndege, pia bandari ya Mombasa imepokea watalii kupitia meli za kitalii, hii ikisaidia kuboresha uchumi sio tu wa pwani bali taifa kwa ujumla. Gavana wa Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir anasema meli za kitalii pekee hazitoshi na kuitaka serikali ya kitaifa kuanzisha visa free kwa wanaotumia meli ikiwemo wafanyikazi ili watembee na kuboresha uchumi wa mji huo wa kitalii.
Ikiwa mtalii ataambiwa atoke, akiregea tena kwenda kubadilisha nguo, akitaka kutoka tena kwenda kula chakula cha watu wa Mombasa na wa pwani ili waweze kujivinjari na hali ya usiku katika Mombasa, kila akiingia akitoka kuna mambo ya visa. Kwa hivyo jambo ambalo kwamba serikali lazima waweze kukubali ni kuwe na visa free policy kwa kila meli inayoingia katika Mombasa. Sio meli ya watalii peke yake, hata meli ambayo kwamba imekuja na ikaleta mizigo.
Huku dunia ikitumia kauli mbiu ya utalii na amani, balozi wa Uganda nchini Kenya Paul Mkumbia amehimiza wadau wa utalii kukumbatia utalii wa kieneo katika mataifa ya Kenya na Uganda. Mkumbia anasema hatua hii itahakikisha watalii wanazuru eneo la Afrika Mashariki mfululizo bila kuzingatia misimu.
So what we have been promoting is that those international
Kile tunapigia debe ni kwamba watalii wanapofurahia fuo za bahari Kenya, tunawahimiza pia watembelee Uganda, na wale wanaoitembelea Uganda tunawahimiza watembelee Kenya. Tunatambua kwetu sisi Uganda, Kenya ndiyo soko letu kubwa, na Kenya pia baada ya Marekani, Uganda ndiyo soko lenu kubwa. Tunafaa kuongeza idadi ya watalii kwa kushirikiana ili kukabiliana na swala hili la utalii wa msimu.
Wakati huo huo, serikali kupitia Wizara ya Utalii imezindua misururu ya maeneo 9 makuu ya utalii Kenya na kutia mkataba na idara ya polisi kuimarisha kikosi cha polisi wa utalii. Maadhimisho ya mwaka huu yanaambatana na shughuli nyingi za kuangazia utamaduni, maonyesho ya vyakula na mashindano mbalimbali. Utamaduni wa sanaa na hata mavazi hutumika katika kuleta umoja wa jamii na kujenga amani. Sekta ya utalii inapochangia ukuaji wa uchumi kupitia fedha za kigeni inasaidia jamii kuishi kwa pamoja.
Kama hivi sasa tumekuja tumeimba zile nyimbo zetu, pia zinapongeza na zinaimba through our tradition kuleta amani mtaani. Wewe na jirani yako, si eti mpigane, hapana. Hapa tulipo ni mandugu, so kama tuko Kenya tuko watu moja.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ujumbe wake wa siku ya leo amehimiza dunia kuhakikisha kwamba wanakumbatia na kuthamini utamaduni na utangamano wa kijamii bila kujali utofauti wa maeneo wanayotoka. Watalii wanaozuru mataifa mbalimbali wakihimizwa kukubali jamii wanazozitembelea ili kufaidi kutokana na tamaduni zao. Amina Chombo, VOA, Mombasa.